Bana Fayvanny ametoa tarehe nyingine tofauti ya ndoa kati yake yeye na Rayvanny na kuahidi pia kama ndoa ipo. Unajua kama mwezi wa 8 uliopita wengi tulitarajia pia tutashuhudia ndoa ya Ray pamoja na Fayvanny, na ikawa tofauti kidogo, licha ya wanamitandao wengi kumjia juu Rayvanny kwamba amuoe Fay, yeye amekuwa akiendelea kupiga kimya. Tunamshukuru Mungu pia kwa Fayvanny ameeleza hili tena kwamba ndoa ipo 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 tena, ila nahisi kuna tatizo kubwa lipo hapa katikati. Watu wengi wanahisi kama Rayvanny hayupo tayari kumwoa Fay, yani ni kama analazimishwa hivi. Mimi huwa najiuliza tu, huyo dream wife, future wife wa Rayvanny ni yupi? Cause kuna washikaji ukiwakuta mtaani wanasema mimi nakuaga na ile dream girl wangu, sijui unaelewa. Watu wana dream girl zao mtaani, sijui huyo dream girl huaga anakuwa wapi siku zote. Ni nakumbushia tu kwenye maisha bana, kuna time ya kumtaka yule ambaye unaamini ni future wife, future husband, lakini kuna time utataka yeyote. Yani kuna muda utataka yeyote ambaye anapita mbele yako ambaye anasema yes upite naye tu, ila kuna wakati wa kuchagua chagua haya maronya ronya, si ndio? Sawa bana, endelea kuchoose tu, one day utasema mimi yoyote yule. Huu ni ushauri wangu kuja kwenu girls, sana sana upande wenu mnachagua sana ninyi. Bana, kuja mtoto wa mama mkwe basi mwenyewe kajimaliza anataka kuoa, wanaleta story. Oh, mie ujana mara kamenda kamerudi. Haya mambo ambayo kuyaimba pia Diamond Platnumz anasema kuna wengine niliwaomba tuzae wakasema lo, mimi nitaharibu ujana. So kuna muda utatamani kupata hata hao watoto ambao sasa hivi ukiwapata una flash, then one day utaona hii ilikuwa muhimu kuipata, sema ndio hivyo tena. So Fayvanny bana, huyu hapa yeye anatuahidi kwa mara nyingine tena baada ya mwezi aliyotuahidi yeye na Rayvanny kufunga ndoa kupitiliza, kwa maana ya kwamba maybe hatukatai bana, matatizo yapo, pesa maybe zilikuwa hazijakaa fresh au michakato fulani hivi. Kwa mujibu wa namna ambavyo Ray na Fay wamekaa muda mrefu, mimi huwa nasema kila siku kibongobongo, huenda huu ndo uchumba wa muda mrefu kuwahi kutokea hapa Tanzania. Hawa jamaa wamekuwa wachumba wa muda mrefu bana. Ray ni mtu ambaye ni mgumu kidogo kueleza hata mambo ya kuoana. Jamaa hayupo hivyo kabisa, mpaka kuna washikaji huwa wanaamini labda Ray anasubiri tu kurudi kwa Paula aje kumuoa. And of course Fayvanny yeye anasema suala la yeye na Rayvanny kuolewa liko pale pale. Bahati nzuri jana bana ameahidi kwamba soon as possible yeye na Rayvanny wanakwenda kuoana. Tatizo lipo hapa, mbona ni upande wa kikeni tu ndio unakuwa unatoa taarifa za ndoa, lakini kiumeni hatupati taarifa. Kuna jamaa ameandika ujumbe mrefu sana hapa kwenye comment, I think kama ningepita nayo nadhani ungeenjoy. Lakini jamaa anasema mwishoni hapa, anasema au Rayvanny mganga wake alimkataza asioe, atakuwa ameharibu kila kitu. Mbona kwa Fay kila kitu kimeisha? Namna hata ambavyo anaishi ni kama mtu na mkewe. Ukirudi kwa Nenga Tronics ambaye ni Billnass na Nandy walivyoamua kuoana, ilikuwa ni right time cause tayari wamepitia vitu vingi, wamefikia sehemu wanapeana mpaka ujauzito, so why not wakaamua kuoana bana. Kwa Rayvanny nini shida? Nini shida wewe Mnyakyusa kutokea Mbeya? Unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi wakati nakujuza mengi ambayo amezungumza Fay. Unafikiri nini shida kwa Mnyakyusa huyu kuto kumuoa Fayvanny? Wengine wanadai pia kwamba maybe Ray halizishwi sana na tabia za Fayvanny na hamuoni kama ni wife material kama watu wanavyofikiri. Ni kweli mzuri, lakini suala la mtu kujua kama huyu ni wife material ni yeye mwenyewe. Hizi mambo za wife material hizi ndio maana nimesema kuna siku mtachukua yeyote. Unachagua tabia, unachagua tabia. Kuna binadamu anakuwa na tabia imekamilika bana. Chukua yeyote. Da. Nukuu tu maneno yangu. Chukua yeyote. Yaani kuna mtu unafika unaokota yeyote anayekuja mbele yako. Ni unaona dada zetu sasa hivi kibongobongo baadhi yao wanatamani kupata watoto na nini, lakini kuna time pia unakuta walikuwa na nafasi ya kupata hao watoto but waliona wataharibu jana. That told you Diamond Platnumz aliimba hiyo bana. Wengine mlisema hii sio right time Simba, nitaharibu jana. Kweli mimi wa kuzaa sasa hivi kweli? Sina maana hiyo bandugu, ila nayo furaha pia kwa kile ambacho nakiona kwa dada zetu zile chagua chagua. Ray ndoa yetu bana, tumeambiwa soon as possible. Nafikiri huu mwaka tushaumaliza, kwamba mwaka huu tutashuhudia ndoa kweli. Wanane umepita tulioahidiwa, lakini pia Paula nakumbuka aliahidi mwezi wa 7 tunakula ubwabwa. Kiko wapi Paula wewe? Da.
Jamani, let me say out mida hapa inaitwa Hot Chamber HOT.
Touch of Register.